Mama wetu, Mama Maboys, Madam Dorcas, mama yangu mzazi namuona hapa, my colleagues, senators and members of parliament, wageni wetu ambao wametutembelea, tuko na pia our area MCA wetu, kanisa lote ni wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Tusalimiane hivi salamu zake Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Your Excellency, the People's Deputy President Rigathi Gachagua, nichukue nafasi hii nikukaribishe katika madhabahu haya. Haya ni madhabahu ya Full Gospel na mimi ni mtoto wa nyumba hili. Nimezaliwa kwa boma ya John Ndung'u Njoroge na mke wake Jacinta Wanjiru Ndung'u, ambaye mama yangu alifanyika sana kuwa mwalimu wa Sunday school. Amenifundisha tabia mzuri kupitia hii madhabahu. Kwa hivyo niko na furaha siku ya leo, kukiwa siku ya Mother's Day, tumekuja kutembea hapa na wewe. Sichukulii jambo hilo kirahisi, lakini naona mkono wa Mungu ambaye ametembea juu ya maisha yako. Wakati niliombwa nafasi ya kukuleta hapa na nikaambia Pastor Mary, ningetaka tutembee kwa kanisa ambalo mama yangu anashiriki, sababu hiyo siku ni siku ya Mother's Day. Your Excellency, huku ni let down. Ulisema hivyo, umesema tupange na tumepanga na imekamilika. Mpigieni makofi mazuri. Your Excellency, ya kushangaza ni kwamba umetembea na wajumbe mahali hapa, umetembea na maseneta, umetembea na aspirants wengi ambao wamemiminika hapa mpaka nikashangaa. Hukusahau kukuja na pastor wetu Madam Dorcas ambaye tunamuita Mama Maboys. Niseme machache kidogo. Bishop akisimama hapa amesema Mheshimiwa Daktari George Koimburi Ndung'u. Wakati mimi nilifanyika kuwa daktari, Madam Dorcas ndiye alikuwa mgeni wa heshima pale Bible College ya Breakthrough International, na akatuhubiria vizuri sana. Na pahali tumetembea na hii familia, Your Excellency, nakupongeza. Ukweli umekuwa rafiki wangu, rafiki wa dhati. Sababu wakati nilianza kutafuta kiti ya hapa Juja, ulisimama na mimi na ukaniambia nisiwe muoga, na ukweli sijawahi nunua uoga. Jambo lingine, Your Excellency, nikawa na graduation ya mtoto wangu Shiro. Huyu mtoto wangu, simama mtoto wangu pale JKUAT. Your Excellency, uka grace that event, ukaja pale tukawa na wakati mzuri wa graduation, na hukusimamia hapo, umeendelea kutembea na mimi. Mtoto wangu akapata mme wakati wa kuletewa mahari, ulisimama kama mzee wa boma, na ukweli kabisa kijana wangu akajitwalia mke huyu kijana. Hukusimamia hapo, Your Excellency. Wakati nimekualika hapa Juja siku ya leo, Umekuja. Mimi sina shaka ila kujua ya kwamba mbele iko sawa nikiwa na wewe. Na mimi umenifundisha mambo ya kusikiliza ground. Mimi ni mtu wa ground. Mimi husikiliza hawa raia vile wanavyosema. Hawa raia waliniambia mambo ya finance bill nisipitishe. Sikupitisha. Hawa raia wakanituma nisikubali ile bill ambayo ilikuja bunge ama pendekezo la kukutoa kwa kiti. Sikukubali kutoa. Na bado tunaendelea kukushikilia, Your Excellency. Na kama kuna mtu hao wakaazi wa Juja wanajua ako na bidii na pia ako na hekima yake Mwenyezi Mungu, ni mimi, na ni juu ya kusikiliza ground. Your Excellency, kuna wakati tumetembea hapa wakati wa by-election na nikawa ninawindwa sana, na wewe ulinisimama na mimi ukaniambia ndukenderio guoya, rugama kidete na nĩũgũcinda gĩtĩ. Kwaje jamaa mwingine ametembea na sisi hapa akisema ya kwamba we niwe njamba ya rũrĩrĩ, twarora rĩu harĩa tũkinyĩte tukona nĩ atigĩte gũtuĩka njamba ya rũrĩrĩ, tukona nĩ nda yake atwarire State House. Twĩna kĩeha, Your Excellency, tondũ niĩ rĩrĩa ndatindĩkĩrĩirio mwena ũcio nilikataa, na sasa wakaanza kunirushia mawe. Your Excellency, mambo ni mengi ambayo ninaweza ya tabiri nikiwa hapa. Nimeyapitia mengi, na hawa wakazi wa Juja wanajua hata siku ya leo bado mimi ninawindwa, na niĩ ndigĩtigĩraga tondũ ndigĩkuĩte mwana mũgongo. Na niĩ ndabundithirio nĩ maitũ na baba na atungatĩri aya wona haha ũhoro wa kwĩhoka Ngai na gũthikĩrĩria andũ. Mimi huwa najua sauti ya binadamu ndiyo sauti ya Mungu. Kwa hivyo, Your Excellency, kuna wakati tulikutana na wewe juzi na ukaniambia wale watu wote ambao wangetaka kuingia kwa chama ya Wamunyoro, wawe ni wa Juja, wawe ni wa Kiambu County, wawe ni wa Kenya mzima, nikubali tuwaingize kwa chama ya Wamunyoro. Na nĩnjũĩ andũ arĩa ũkĩte nao, aspirants othe, ambunge othe, tuko nyuma yako tukigoja chama ya Wamunyoro we launch, ndio sisi zote wakaazi wa Juja tuingie ndani. Na Your Excellency, ni vizuri kukuambia kuna vyama ambazo zinakuja hapa mashinani, lakini ukweli wale ambao hawatajiunga na wewe, sisi hatutatembea na wao, sisi tutatembea na chama yako, na tunangojea watu wa Juja tutangaziwe ni siku gani tumiminike hapo, tulaunch chama, tuweze kuingia kwa chama ndani, na pia zile by election zote ambazo ziko katika taifa letu la Kenya. Sisi kama wakazi wa Juja tutakushika mkono na kutembea kwa hizo by election kuhakikisha chama yako imeshinda katika jamhuri hili letu la Kenya. Your Excellency, bila kusema mengi sababu tuko na wageni, naona tuko na wa area MCA na pia tuko na aspirants wengi ambao wanasimama Kiambu kama MCAs. Ningetaka tu kabla sijaita our MCA tuweze kuwasimamisha wale ambao wanasimama MCAs, ndio uone kabisa timu yako ni kubwa ambayo iko nyuma yako. Tusimame kama uko Kiambu na unasimama MCA. Kama unasimama MCA Kiambu County, ndio hao wamejitokeza wengi, wamekuleta. Wapigieni makofi mazuri tuweze kuketi. Your Excellency, pia kuna wale ambao wanasimama members of parliament, naona ni wengi pia, wasimame tuwaone, wasimame tu kama unasimama as a member of parliament. Wabunge wetu watarajiwa, eni acio wina mbũtũ nene, Your Excellency, wengi ambao wamekuleta hapa mashinani. Tuketi.